Mapenzi. Love me again. Ah, ah, love me again. Ah.
Suzy, binti yangu, congratulations. Umefanya kazi nzuri. Yaani na zawadi yako. Umejua kunifurahisha.
Asante mama, maana bila wewe sidhani kama hichi kitu kingewezekana.
Come.
Sandra, najua wewe ni mtu wa hasira, hivyo nitatumia hasira zako kutatua tatizo langu. Wewe na huyu mtoto hamna umuhimu, ni muda wa kuondoka kwenye maisha yangu.
Labda njia yangu mi haifai, haifai. Nampenda hanipendi, hivi why, hivi why? Labda njia yangu mi haifai, haifai. Nampenda hanipendi, hivi why, hivi why? Labda sina bahati na mapenzi, nampenda hanipendi, nami bila yeye mi siwezi, maana nampenda kweli. Najitahidi nijipe likizo, moyo nakataa.
Ina maana nimeua. Hata kama simpendi Suzi, lakini mtoto hajanikosea chochote, hajanifanya kitu. Umefanya nini Sandra? Nini umefanya? John, kuna muda natamani nikubebeshe mzigo wa lawama wewe, lakini nahisi ni makosa yangu. Huenda hii ni karma. Mungu ananiadhibu kwa kutembea na ndugu yangu. Huenda hii ndo adhabu yangu. Nisamehe Mungu wangu.
Jitahidi nijipe likizo, moyo nakataa. Kisa moyoni kwangu bado unaishi, la kwako sijafaa. Ama wenzangu nalipiza, wala kuumiza nyuma. Amini kwako nimependa, mpaka roho inaniuma. Hey. Love me again, love me again, love me again, love me.
Mbona upo kimya? Sandra ni muuaji. Ameua. Kwa nini umekaa kimya hivyo?
Ulitaka nifanyaje?
Sio usemeje. Amemuua mjukuu wangu. Eh? Laiti ingekuwa mtu mwingine yoyote yule, ningempeleka polisi. Lakini kwa kuwa ni mtoto wako, nimeamua kukaa kimya. Ila ninachokitaka, Sandra aondoke humu ndani. Kama ameweza kumuua mtoto wa John, basi kesho ataniua mimi au John.
Kama kuna mtu ambaye anatakiwa kuondoka hapa ndani, basi ni wewe. Kwa sababu haya yote umesababisha wewe. Yote wewe ndio umesababisha mpaka watoto wanazama kwenye mapenzi.
Kwa hiyo unanilaumu mimi kwa kosa la Sandra? Eh? Lakini kumbuka, mtoto wa John ni mjukuu wako wewe. Kwa nini? Kwa nini umekaa kimya? Ina maana Sandra ana umuhimu kuliko mtu yoyote humu ndani?
Narudia tena Mama John, haya yote umeyasababisha wewe. Cha kwanza kilikuwa ni John mpaka John kupata ajali. Cha pili ni hii mimba. Haya yote ni sababu ya wewe kuweka siri kuwa Sandra ni binti yangu. Kwa hiyo basi, hii sumu ipo hapa ndani na inatafuna kizazi chako mwenyewe.
Sandra, kifo kinakuita. Kama nilishindikana kwa wazazi wangu, we ni mtoto mdogo sana kwangu.